Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha tena kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu kumshukuru kwa namna ambavyo amezidi kuwa mwaminifu kwa ajili ya maisha yangu na maisha yetu katikati ya utumishi huu mkubwa aliotupa. Tunaliinua jina lake takatifu kwa namna ambavyo kwa kweli amezidi kutufanikisha siku hata siku. Na hata sasa Bwana amekuwa mwaminifu. Ni siku ya tatu tena ya mwendelezo wa semina yetu tuliyoianza tangu siku ya Jumatano, na leo ni siku ya tatu. Tunaua mwendelezo mzuri na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo wengi wameendelea kunufaika na kufanikiwa na kufanikisha maisha yao kutokea kwenye mafundisho mbalimbali ambayo Mungu amekuwa akiachilia kwa ajili ya maisha yao. Ninayo furaha sana na kumtukuza Mungu kwa ajili ya wale wachache ambao wamekuwa wakipiga simu kuonesha ni wazi wamekuwa wakinufaika na kile kinachofanyika, na Mungu awabariki sana. Na wewe mpendo wa Mungu, ukipata chochote ambacho unasikia kushare pamoja nasi kama ushuhuda kutokea kwenye haya yanayofanyika kwenye semina hii, Mungu akubariki uwe na hiyo nafasi ya kushare pamoja nasi, maana pamoja na kushare hivyo unatupa nafasi ya kupata ujasiri wa kujua kumbe tunachokifanya mbele za Mungu kina nafasi ya kubadilisha maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza sehemu ya tatu ya semina yetu, na kabla hatujaanza nirudie tangazo ambalo nimekuwa nikilisema mara kwa mara ya kwamba Mungu ametupa neema, tunayo magrupu ya mafundisho. Unatamani kuwa sehemu ya magrupu haya, basi kupitia namba nitakazozitaja hapa mwanzo unaweza ukatumia hizo namba kuandika meseji ya jina lako, lakini pia kuandika neno niunge, na mimi nitakuunga moja kwa moja kwenye hayo magrupu. Na nilisema magrupu haya Mungu ametupa neema, tunaandaga hekima za kila siku, hekima itakayokusaidia kwenye maisha ya kila siku. Mungu ametupa neema ya kuwa tunaandaa kila siku hekima moja moja ambayo kwa kweli zimezidi kuwa na shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti wanaonufaika na hekima hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, Mungu ametupa neema, hekima ya leo ambayo ametupa na kutajia hapa. Hekima ya leo ambayo tumekuwa nayo inasema hivi. Hekima yetu ya siku ya leo inasema hivi: huwezi kumpaka mwingine matope usichafuke mikono yako. Ni hekima inayolenga kutukumbusha kwamba kila unachokifanya kwenye maisha yako kina kawaida ya kukurudia. Hufanyi kitu hivi hivi, unafanya kitu ambacho kina tamaduni na kawaida ya kurudia. Kwa hiyo hekima inayolenga kutukumbusha tujitahidi, kama ni kufanya yanayoturudia basi tufanye mema tu. Lakini nje na hapo, tukichagua kuwachafua wengine, tusisahau katika huo mchakato lazima na sisi tunachafuka. Mungu akusaidie. Karibu kwenye kundi. Jana Mungu alitupa neema, hekima yetu ilikuwa inasema ni ngumu sana kukariri wimbo usioupenda, ikiwa inalenga kutukumbusha shauku ni mtaji kwenye jambo lolote lile. Unatamani kufanya jambo vizuri, hakikisha nyuma yake umeweka shauku ya kutosha. Lakini bado huwezi kuweka shauku ya kutosha kama hauna upendo wa kutosha kwenye hicho unachokiwekea. Na ndio maana ni ngumu sana wimbo ambao hujaupenda kulipa gharama ya kukariri maneno yake. Ndivyo hivyo hivyo kazi ambayo hujaipenda ni ngumu kulipa gharama ya kuitumikia. Kipawa ambacho hujakipenda tangu moyoni ni ngumu sana ukalipa gharama ya kukifanyia kazi. Unatamani kufanya kitu, jaribu kwanza kuanzia kwenye kupenda, ndipo utafanya. Hiyo nayo ni sehemu ya hekima ambazo Mungu amekuwa akitupa mara kwa mara kuziachilia kwenye hayo magrupu. Kwa hiyo niendelee kukukaribisha na kukuomba kama hujawa sehemu ya magrupu haya, Mungu akujalie neema ya kuwa mshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya simu utakayotuma meseji ni 0756 27 23 01, 0756 27 23 01. Bwana Yesu asifiwe. Basi pamoja na hilo nikualike sasa kushare link hii, kushare kwa watu wengine watatu, wanne, watano, sita, 10, kwa kadiri Mungu atakavyokupa neema ya kufanya, basi unaweza ukashare ili na wengi wawe ni sehemu ya kuendelea kujifunza sawa sawa na wewe utakachotaka kujifunza na utakachopata. Kumbuka, upendo wa kweli ni kuonyesha wenzako unawapenda kiasi gani, na moja ya njia ya kuwathibitishia upendo wako kwao ni kuwaonyesha yaliyo mema kwenye haya maisha, na mojawapo yaliyo mema ni kuwapa nafasi na fursa za wao nao kumjua Mungu kama na wewe unavyotamani kumjua Mungu. Utakumbuka kwenye Ayubu maandiko yanatukumbusha mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yote yatakapokujia. Unaamini unampenda mume wako, unampenda mtoto wako, unampenda mke wako, unawapenda ndugu zako, unawapenda marafiki zako, basi mojawapo ya sehemu ya kuthibitisha upendo wako ni kuwasogezea maarifa ya kimungu ili na wao wakawe ni sehemu ya kumjua Mungu vilivyo, na sio tu kumjua Mungu, katika kumjua Mungu waipate amani ya kweli, na wakipata amani ya kweli iwatengenezee mafanikio ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoelekea kwanza, utaniruhusu niombe kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili tukaanze kipindi hichi kizuri. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya utukufu wako. Tunaliinua jina lako na kulitukuza e Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umetutunza wewe peke yako Bwana, hakika sio kwa akili na fahamu zetu, ni kwa sababu ya msaada utokao kwako. Ni wewe Mungu uliyetupa hii neema, tukutanike, tujumuike, ili tuje tufanye maarifa ya namna hii kuiachilia kwa watu wako. Umesema katika maneno yako, neema ile iokoayo imefunuliwa, tena neema hiyo yatufundisha, neema inatufundisha. Na kwa hakika maarifa haya ni kwa sababu ya neema yako tu, e Bwana. Ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu, nami kunitumia kama chombo chako kwa ajili ya kuwa sehemu ya kupeleka ujumbe na maarifa kwa watu wako. Ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu Bwana, ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu Yesu, ninakuinua na kukutukuza wewe peke yako. Asante kwa ajili ya huyu dada, asante kwa ajili ya huyu kaka, asante kwa ajili ya huyu baba, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya mtoto ambaye naye amekusudia kupokea kutoka kwako kwenye maarifa uliyoyaandaa siku ya leo Bwana. Maana maandiko yako yanasema Mungu tupe riziki yetu ya kila siku, na ni kawaida ya kwako Mungu kila siku kuachilia riziki mpya kwa ajili yetu watoto wako, kuachilia riziki mpya kwa ajili yetu watoto wako. Mungu tunakushukuru sana Bwana, tunakushukuru sana Bwana. Asante kwa siku mbili zilizopita, namna ambavyo ni wewe Bwana umekuwa mwaminifu, umetusaidia. Wala hakuna namna tutasema ni kwa akili zetu, hakuna namna tutaeleza ni kwa ufahamu wetu, hakuna tunavyoweza kusema ni kwa njia na njama zetu ama kwa akili zetu. Katika jina lako takatifu tunajua ni wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, ni wewe Mungu unaendelea kutengeneza wepesi siku hata siku, ni wewe Mungu unaendelea kuachilia mafunuo siku hata siku, mafundisho ya wakati, ili Mungu muinue mmoja na mmoja, ili Mungu wainue wengine na wengine kutokea kwenye haya maarifa unayoyatoa kila siku Bwana. Roho Mtakatifu Mungu, ninanyenyekea mikononi mwako tena. Tunaomba rehema mahali ambapo Bwana hatukwenda sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba rehema Bwana mahali ambapo hatukutembea katika njia zako, mahali ambapo hatukusimama kwenye haki yako. Roho Mtakatifu Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema Jehova, tunaomba rehema Kristo Yesu, tunaomba rehema Mungu uliye mtakatifu, mahali ambapo kwa hakika hatukufanya kwa viwango ulivyotamani tufanye, hatukufanya kwa nguvu uliyotamani tufanye nayo, hatukufanya kwa ukuu uliotamani tufanye nao. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema Mungu uliye mwenye uweza, ninaomba rehema Mungu uliye mwenye utukufu tena kwa ajili yangu Bwana Mungu, ninaomba rehema mahali ambapo sijafanya katika viwango ambavyo ungetamani nifanye. Ninaomba rehema ya kwako e Bwana, ninaomba rehema kutokea kwako, kutoka madhabahuni pako Mungu, ninaomba rehema ya kwako, ninaomba rehema ya kwako Jehova Nisi, ninaomba rehema ya kwako e Bwana Mungu, ninaomba rehema ya kwako kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njiani tumekukosea Bwana, umesema kama ungehesabu ni nani angesimama, ni nani angesimama Bwana, tusingeweza kusimama, maana Mungu tunakukosea sana watoto wako, lakini kwa pendo lako la ajabu bado hujatusukuma mbali, umeendelea kuachilia rehema zako Mungu na huruma zako katikati ya maisha yako. Unasema rehema na huruma zangu ni nyingi kila siku, ndio maana hatuangamii, kwa sababu huruma zako ni mpya kila siku, huruma zako ni mpya kila siku, katika jina la Yesu Bwana. Nami sai ninaomba huruma zako, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, ninaomba rehema zako kwa ajili ya mtumishi anayenisikiliza Bwana, ninaomba rehema ya kwako, ninaomba rehema ya kwako kwa ajili yake, ninaomba rehema ya kwako kwa ajili yake, ninaomba rehema ya kwako kwa ajili yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba huruma yako Bwana, ninaomba rehema ya kwako Bwana, rehema ya kwako Bwana, rehema ya kwako Bwana. Ninajua kuna waliokukosa Bwana, kuna waliokukosea Bwana, kuna waliokukosea Bwana, kuna tuliokukosea Bwana. Tunaomba rehema Mungu uliye mtakatifu, tunakisogelea kiti chako cha rehema, tunakisogelea kiti chako cha rehema, tunakisogelea kiti chako cha rehema. Ripokopokopoko riantamarabara risetekeremo. Mungu uliye mwenye neema, satamaya rishantamaria riantamarabakara ripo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  rienteremo. Mungu uliye mwenye nguvu, tunaomba rehema ya kwako. Mungu uliye mwenye nguvu, tunaomba rehema ya kwako. Mungu uliye mwenye nguvu, tunaomba rehema ya kwako. Riposetekeremo risotekaraka riantamarakara rianteremoromo rishatararara rientereboroko. Kwa damu ya Yesu Mungu uliye mtakatifu, tunaomba rehema ya kwako e Bwana.
Mungu uliye mwenye nguvu na Mungu uliye mwenye uweza, ni siku ya tatu ya semina yetu. E Bwana, wewe uliyetufanikisha jana, uliyetufanikisha juzi, tunaalika nguvu yako sahi. Mungu uliyetuinua jana, uliyetuinua juzi, tunaalika nguvu yako sahi. Ninaenda kinyume na kila aina ya nguvu za mwovu kuharibu kazi ya kwako. Ninaenda kinyume na kila nguvu za mwovu kuharibu kazi ya kwako. Ninaenda kinyume na kila nguvu za mwovu kuharibu kazi ya kwako. Ninaenda kinyume na kila nguvu za mwovu kuharibu kazi ya kwako. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila aina ya nguvu, kila aina ya mitego, kila aina ya mipango inayoharibu kazi ya kwako, inayoharibu kazi ya kwako, kwa damu ya Yesu Bwana, ninaenda kinyume nayo, ninaenda kinyume nayo, ninaenda kinyume nayo, ninaenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu Bwana. Ninaenda kinyume na kila aina ya njama za mwovu, kila aina ya njama za mwovu, kila aina ya njama za mwovu kwa damu ya Yesu Mungu uliye mtakatifu Bwana. Ninaenda kinyume na kila mipango ya adui, ninaenda kinyume na kila mipango ya adui, kila mipango ya adui inayoharibu kazi ya kwako isiende, inayozuia kazi ya kwako isiende, inayozuia kazi ya kwako isiende, kwa damu ya Yesu Mungu uliye mtakatifu. Mungu uliye mwenye nguvu na mwenye uweza, Roho Mtakatifu, e Bwana, ninaita mamlaka ya kwako, ninaita damu yako, ninaita msaada utokao kwako tena, ninaita msaada utokao kwako tena, ninaita msaada utokao kwako tena. Ninakemea kila aina ya mapepo yanayozuia hatua ya mtu wako. Ninakemea kila aina ya njia njama za mwovu zinazozuia asipokee kutoka kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakemea kila aina ya mazuio nyuma ya kwake kusikia, kila aina ya mazuio yanayowinda kusikia kwake, kila aina ya mazuio yote yanayowinda kupokea, kwa damu ya Yesu Bwana. Ninazuia katika jina la Yesu hiyo roho za mazoea zinazozuia asipokee kwa wakati kile ulichokusudia kumpa Bwana, kwa damu ya Yesu Bwana. Ninatamka kwa neema yako, kwa damu ya Yesu Bwana, ninazuia kila aina ya njama za mwovu, kila aina ya mitego ya mwovu kumharibia usikivu wa kwake, kumharibia utulivu wa kwake, kumharibia kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Bwana. Ikiwa ni maumivu, ikiwa ni mateso, ikiwa ni mahangaiko yote yanayopelekea kumzuia Bwana. Tunaona Mariamu alivyokuwa anahangaika, Martha alivyokuwa anahangaika, Martha alivyokuwa anahangaika. Katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana, ninaachilia utulivu juu yake, ninaachilia kutulia na akapokee kutoka kwako, ninaachilia kutulia na akapokee kutoka kwako, ninaachilia huo utulivu kwa ajili yake katika jina la Yesu Bwana. Ndani mwake akapata tena utulivu mpya, ndani mwake akapate utulivu mpya, ndani mwake akapate utulivu mpya. Ni katika jina la Yesu Mungu uliye mtakatifu, ni katika jina la Yesu Mungu uliye mtakatifu, ni katika jina la Yesu Mungu uliye mtakatifu. Sante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja naye. Ni katika jina la Yesu Mungu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena aliyotupa. Ni siku ya tatu ya mwendelezo wa semina yetu. Utakumbuka kichwa kikubwa cha somo kinazungumza habari ya sanaa ya kufanya maamuzi, na kichwa kidogo ambacho tunatembea nacho kwa mjibu wa semina ya kipindi hichi, na wakati mwingine Mungu akitupa neema tutayasema mengine, lakini kwa sasa tunajifunza habari ya ufahamu muhimu utakaokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ufahamu muhimu utakaokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Na mtu wa Mungu, sasa tumeshapita mahala pengi, tumeshazungumza mengi, na kwa kweli utanisamehe, sitakuwa na nafasi na uwezo wa kupita kote tulikopita. Sitakuwa na hiyo nafasi ya kupita kote tulipopita, tumeshatembea umbali mrefu kidogo, lakini utaniruhusu sasa niendelee kwa kukumbusha kidogo tulipoishia jana, alafu tuwe na mwendelezo wa siku ya leo. Jana tulipata nafasi ya kwanza kuzungumza jambo la kwanza, nikakwambia maamuzi na njia panda, na Mungu akatupa neema ya kuchambua njia panda ni nini, lakini nikakwambia aina tatu za njia panda ambazo mara kadhaa tunakutana nazo, na mwishoni tukazungumza njia panda mojawapo ambayo kiukweli imekuwa ni changamoto kwetu sisi wote pale ambapo tunajikuta jambo lile lile moja limeunganika na mambo mawili ndani yake, yani kuna zuri ndani yake na kuna baya ndani yake, na sasa ni wewe kuchagua. Ukilikimbia zuri, maana yake unali Ukilikimbia baya unalikataa na zuri lako, ukilikubali baya ndivyo hivyo hivyo inakupa nafasi na kufurahia matunda ya zuri lake. Na Mungu akatupa neema tukapata nafasi ya kujifunza hapo kutokea kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 16 habari ya Hajiri, namna ambavyo nyumbani kwake kulikuwa na mateso yanayotokana na Sarai baada ya kuonwa akiwa duni, lakini baada ya kukutana malaika, malaika anamwambia rudi hapo hapo penye mateso, ndipo hapo hapo pana baraka yako. Tukajifunza kumbe kuna nyakati baraka zetu zimejificha kwenye mazingira yasiyo ya kawaida, mazingira yenye mateso, mazingira yenye manyanyaso, mazingira yenye kukataliwa, mazingira yenye kusemwa, yenye chuki, ndipo baraka zetu zilipojificha. Lakini kwa sababu tuna jicho moja linalotazama upande mbaya, tumejikuta tunapotea kwenye kuangalia mema mengi yaliyopangwa. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Zaburi sura ya 23 ule mstari wa 5, maandiko yanasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Maandiko yanatuonyesha utendaji kazi wa Mungu kila siku. Maandiko yanatuonyesha kawaida yake ni kwamba akikuandalia meza kwa maana ya baraka, huwa anaandaa mbele yako, lakini kwenye macho ya watesi wako. Kwa hiyo ni swala la wewe kuchagua kati ya meza na watesi, ni yupi unamtazama sana, kwa sababu vyovyote vile, ili meza iwepo lazima watesi wawepo, ili mlinganyo wa kikanuni wa Mungu ukamilike, sawa sawa na maneno ya Daudi anavyoyataja. Lazima watesi wawepo. Na kwa sababu nyingine ni unaweza ukasema kwa kadiri watesi wanakuwa wingi ndivyo na kadiri meza za kwako zinakuwa nyingi. Kwa kadiri watesi wanakuwa wengi ndivyo kadiri hiyo hiyo baraka zinazidi kuwa nyingi. Na ndio maana wapendwa wa Bwana, ndio maana utakumbuka ile nyimbo wanaimba, ombea adui yako akae siku nyingi, ili utakapofanikiwa hata yeye ajionee kwa macho. Maana Mungu ana hiyo kawaida ya kuwafanikisha watu wake huku watesi wakiwa wanatazama, ili ajitengenezee ushuhuda katikati ya watesi katika jina la Yesu. Mungu akusaidie mpendo wa Bwana. Kuna watu wengi ilipofika saa ya kuhitaji meza mbele za Bwana, lakini watesi hatuwahitaji. Watesi tunawakimbia. Maandiko yanatuambia pia katika kitabu cha Wakorinto ya kwamba nimefunguliwa mlango wa Tesalonike, nimefunguliwa mlango mkubwa tena wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwenye kila mlango wa kufaa sana lazima wako wengi wanaokupinga. Ukiwakimbia wanaokupinga, maana yake umekimbia mlango mkubwa unaokufaa sana. Ni muhimu sana ukajifunza kukabiliana na wanaokupinga ili kusaidie pia kunufaika na mlango mkubwa uliofunguliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo Mungu ametupa jambo jingine mpendwa. Kumbuka nilikwambia tunaanza kuteremka sasa. Tunaanza kutembea kwa spidi kuangalia huo ufahamu muhimu wa kutusaidia katikati ya kufanya maamuzi. Bwana asifiwe. Bila kujali nikukumbushe, nilisema kila mtu anafanya maamuzi, yawe makubwa yawe madogo, kila mtu anafanya maamuzi. Wako mnaofanya maamuzi makubwa, wako mnaofanya maamuzi madogo, lakini kila mtu anafanya maamuzi. Na kwa sababu hiyo, ili somo yeyote analihitaji, ile tu kwamba unaishi unahitaji maarifa kama haya, kwa sababu bado unaishi unahitaji hizi hekima, kwa sababu bado unaishi unahitaji ili neno, ili liwe ni sehemu ya kukusaidia kwenye hatua zako za kila siku. Maandiko matakatifu yanasema hawajui wala hawafahamu, na hivyo wanatembea gizani. Giza ni matokeo ya kutofahamu. Ndiyo maana maandiko yanatuambia neno la Mungu ni taa, maana yake limebeba nuru, nuru ya kukusaidia wewe mtu wa Mungu usipotee gizani, usihangaike gizani katika jina la Yesu. Leo tunaanza kujifunza jambo jingine linalosema maamuzi na mbegu. Jana tulijifunza maamuzi na njia panda, na tukaangalia ni namna gani hivi vitu vimehusiana, na leo tunakuja kujifunza maamuzi na mbegu. Tunaendelea mbele kidogo, kumbuka ninakwambia ni mwendelezo tulionao, na leo tunaangalia maamuzi na mbegu, na tutaanza kuangalia kutokea kwenye mtiririko utakaokusaidia mtu wa Mungu kuelewa na kuelewa. Bwana asifiwe. Na leo kidogo tutaingia kwenye concept za kishamba shamba, tutaingia kwenye maana halisi za shambani shambani. Kwa hiyo Mungu akupe neema, kama ni mkulima basi hapa tutaelewana zaidi. Leo tutakuwa tunajifunza kutokea kwenye kitu kinachoitwa mbegu. Mbegu.
Mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunajua mbegu ni nini. Sitaanza kueleza mbegu ni nini. Kwa nini? Kwa sababu mazingira tuliyokaa, tumekulia, tunaelewa habari za mbegu ni nini. Isipokuwa nitakufundisha hili jambo kutokea kwenye sifa za mbegu, na hapo nitakuwa nikikuwekea mbegu, ninakuonyesha na kwa eneo hilo hilo ambavyo na maamuzi ni kama mbegu, na tunajifunza kutokea kwenye Biblia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, sifa moja na kubwa ya mbegu, mbegu huwa ina kawaida ya kuzaa. Mbegu huwa ina kawaida ya kuzaa. Yaani kwa mkulima anajua akitaka kupata maharage mengi huwa ana kawaida ya kubakiza mbegu atakazozitumia ili apate mazao wakati fulani. Yaani kikawaida tunapanda mbegu alafu mbegu zinakuja kututolea mavuno. Tunapanda mbegu na mbegu zinakuja kututolea mavuno. Ndiyo kawaida ya mbegu. Mbegu ina kawaida ya kuzaa. Mbegu za mahindi zitazaa mahindi, mbegu za maharage zitazaa maharage, mbegu ya mtu itamzaa mtu. Mbegu ina kawaida ya kutunza ndani mwake uzao, inatunza uzao, inatunza uzao. Mbegu ndani mwake ina sifa ya kutunza uzao, ndani mwake imetunza kitu kingine ndani yake, ni kidogo tu hichi kimetunza vingi ndani yake. Okay, unasema mtumishi unazungumza nini? Iko hivi, na maamuzi wapendwa ni kama mbegu. Maamuzi ni kama mbegu kwa sababu maamuzi yana kawaida ya kuzaa. Unasema mtumishi unazungumza nini? Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila maamuzi yana matokeo yake. Unachokiamua chochote, ujue ama usijue, lazima kuna kitu kinaitwa matokeo nyuma ya uamuzi ulioufanya. Kama vile ambavyo tukipanda mbegu tunategemea baada ya muda fulani kuvuna, ndivyo hivyo hivyo mfanya maamuzi lazima ajue maamuzi yoyote atakayoyafanya kuna muda wa kuyavuna, kuna muda wa kuyavuna. Vyovyote vile utake usitake, mbegu ndivyo ilivyo. Ukipanda mbegu utavuna mbegu uliyopanda, utavuna mavuno yake. Hivyo hivyo na ukipanda maamuzi kuna mavuno yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, kile kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 na ule mstari wa 7. Maandiko haya ni wengi tunafahamu. Wagalatia sura 6 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: msidanganyike, Mungu wetu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Okay, nini anajaribu kutuonyesha? Ni kama vile tafsiri ya mbegu kwamba chochote mtu wa Mungu utakachokipanda ndicho utakachovuna, na ndivyo ilivyo na kwenye maisha ya kawaida. Chochote kile mtu wa Mungu unachokiamua utayaona matokeo yake, wala huwezi ukaona matokeo tofauti na ulichokiamua. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa nini nimekuonyesha hichi? Iko hivi, mkulima yeyote mzuri anapoanza kwenda kuchukua mbegu ya kupanda, swali la kwanza ataanza kuangalia matokeo ya mbegu ili ajue anachukua mbegu ya aina gani. Akisema anachukua maharage, cha kwanza ni lazima ajiridhishe itazaa maharage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anaanza kufuatilia hicho kitu? Ni kwa sababu anajua ya kwamba vyovyote vile lazima ninachokichukua kije kuzaa maharage, lazima nikichukua. Na kinachomshawishi kuchukua mbegu sio mbegu, ni matokeo nyuma ya mbegu. Kinachofanya mkulima atunze vizuri mbegu za mahindi ni kwa sababu ana uhakika mbegu za mahindi miezi 3, miezi 4, mwaka, muda gani, lazima hizi mbegu za mahindi zitamtolea mahindi mengine. Na ndio maana atakuwa biza anatunza mbegu, ndio maana atakuwa biza anahangaika kwenda madukani kutafuta mbegu. Wengine wakulima, wengine wafugaji wanatafuta hata mbegu za wanyama fulani ili aongeze aina fulani ya wanyama kwenye mashamba yake. Lazima afuatilie mbegu inazaa nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya changamoto ambayo watu wengi tumeingia Tunajisahau sana watu wa Mungu kwa sababu ya kiu tunayokuwa nayo kwenye kufanya maamuzi. Tunajikuta tunasahau eneo la kuanza kutafakari matokeo ya maamuzi tunayoyafanya kabla hatujafanya matokeo. Narudia tena, tunajikuta kwenye nafasi ya kusahau kujiuliza kwa habari ya ni matokeo gani tutapata kabla ya kufanya maamuzi. Na wengi wetu hapa ndipo tumejikuta tunayaishi majuto kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu saa unafanya maamuzi ukuanza kujiuliza gharama nyuma ya maamuzi unayoenda kufanya, ukuanza kuangalia ni matokeo kiasi gani nitapata kutokea kwenye maamuzi yangu haya ya kufanya jambo fulani, ni matokeo yapi nitakayoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe kitu, nimekumbuka. Asante Roho Mtakatifu amenikumbusha hii mistari ya neno la Mungu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6. Yohana Mtakatifu ile sura ya 6. Yohana Mtakatifu ile sura ya 6. Kuanzia ule mstari wa 51. Maandiko yanasema hivi: mimi ndimi chakula chenye uzima kinachoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Maandiko yanasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenyewe kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho toka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiambatane naye. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, na ninyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haya maneno nayapenda sana ya mtumishi wa Mungu Petro. Petro anaulizwa swali baada ya wanafunzi wale Wayahudi wengine waliokuwa wanasikiliza ujumbe wa neno la Mungu wamechanganywa na maneno aliyokuwa anayaongea Yesu kwa habari ya kuula mwili wake na kuinywa damu yake. Kumbuka alikuwa anajaribu kutoa ufunuo wa chakula cha Bwana ambacho alikuja kukitambulisha mbeleni. Alikuwa anajaribu kutambulisha hicho kitu kwamba saa itakuja ambapo mwili wangu na damu yangu vitasimama kama sehemu ya kutambulisha agano jipya, na kila atakayeendelea kushiriki hivi vitu atakuwa akilinyanyua agano langu pamoja na yeye na kutambua kwamba naula mwili wangu na damu yangu, na atakuwa na uzima wa milele. Wale watu hawakuelewa hii lugha, wakasema, mzee, sisi sio misukule, sisi sio wachawi, tutakulaje mwili? Tutakulaje damu? Tutakulaje? Mwisho wa siku walivyoona hawaelewi, wakachagua kuondoka. Yesu akawageukia wanafunzi akasema, vipi na ninyi mnataka kuondoka? Jibu alilolitoa Petro ndilo lilinifurahisha, akasema, twende kwa nani Bwana, wakati kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Nini ninataka nikuonyeshe? Kuna watu wengi sana tunafanya maamuzi ikiwa hatujapiga mahesabu ya matokeo ya maamuzi yetu. Yaani matokeo ya kusema tunaondoka kwa Yesu, lazima tujue tutakachokikosa tutakapokuwa hatupo kwa Yesu. Ndivyo ilivyo. Na kuna watu wengi leo niwasaidie, kuna watu pia wameokoka bado hawajaelewa tafsiri ya kuokoka. Iko hivi, unapomchagua Mungu ni tafsiri nyepesi, umemkataa shetani. Unapomchagua Mungu ni tafsiri nyepesi, umeyakataa ya shetani.
Unapomchagua mke, ni tafsiri nyepesi ni kwamba umewaambia wanawake wengine wote kwamba ninyi siwataki. Unapomchagua mume mmoja kwa walioko kwenye ndoa, ni tafsiri nyepesi kwamba matokeo ya uamuzi wako mmoja ni kwamba umetuambia sisi wengine wote kwamba hatuhusiki kwenye eneo la ndoa yako, ni wewe na huyo mwanaume. Pamoja na kwamba wanaume tuko wengi, ni kama sisi umetuambia utupendi kwa uamuzi wako mmoja wa kumchagua huyo John uliye naye, huyo Jacobo uliye naye, huyo Petro uliye naye, huyo Yakobo uliye naye. Ni hivyo. Kosa tulilonayo ni kwamba hatupigi mahesabu kuelekea kwenye hayo maamuzi yetu. Matokeo yake ndiyo pale unajikuta umefanya maamuzi usijue, kila maamuzi yana matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, haya mambo yanarudi. Ndio maandiko yanatuambia usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukichagua ubaya, ubaya utakurudia. Kuna matokeo yake, kanuni ipo. Ukichagua wema, wema utakurudia. Kile kitabu cha Mhubiri sura ya 11, naomba nisome hapo ili tuende kitu cha pili. Kitu cha pili, Mhubiri sura ya 11, maandiko yanasema hivi: tupa chakula chako usoni pa mji, maana utakiona baada ya siku si nyingi. Tupa chakula chako usoni mwa maji, maana utakiona siku si nyingi. Anachojaribu kueleza hapa mhubiri, anajaribu kutupa hekima ya kwamba wewe tu achilia chakula, kitarudi. Kitarudi. Watu wengi sana tumejikuta ni wazito sana wa kufanya maamuzi mema kwa sababu hatuna uhakika wa kwamba wema unatabiwa na kawaida ya kurudi. Wapendwa wa Mungu, maamuzi yoyote unayoyafanya yana matokeo, yana matokeo. Ukichagua kutenda wema, wema utakulipa tu. Ukichagua kutenda ubaya, usipate shida, mpendwa wa Bwana, ubaya utakurudia tu. Ndio maana mtumishi mmoja akasema, unapokusudia kumchimbia mwenzako shimo, chimbaga mashimo mawili mpendwa, kwa sababu ina kawaida ya kukurudiaga. Wakati mwingine akasema, unapochimba shimo usichimbe refu, chimbaga fupi, kwa sababu kuna kawaida ya kujikuta shimo lile lile ulilochimba unatumbukia wewe mwenyewe. Ni kweli inawezekana wewe ni Kaini, unaona unamtendea ubaya Habili, lakini haukuachi salama, kwa sababu maamuzi ni mbegu, utapata matokeo yake tu. Ndiyo hizo laana ambazo unakutana nazo. Wako wakina Hamani wengi wanaomtafuta Mordekai, wamemwandalia mpaka mti wa kumuua. Nisikilize mpendo wa Bwana, ubaya wote aliowaandalia wana wa Israeli, ubaya aliowaandalia Wayahudi, mwisho wa siku ulimkuta yeye. Ule mti alioandaa kumtundika Mordekai ndio mti ule ule uliyemtundika yeye. Katika jina la Yesu Mungu, hao maadui zako wakakutane na hicho kiama kwa damu ya Yesu, wakakutane na hilo balaa kwa damu ya Yesu. Hao waliokuchimbia mashimo kwa damu ya Yesu wakatumbukie wao katika jina la Yesu. Lakini kama ni wewe unayefanya ubaya, sikiliza neno la Bwana. Kama unamsema mwenzako usipate shida, utasemwa. Kama unamsaliti mwenzako usipate shida, itakurudia tu. Ndiyo kawaida, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maamuzi unayoyafanya yana matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, jambo la pili. Jambo la pili linalofanania na hilo. Jambo la pili linalofanania na hilo. Jambo la pili na lenyewe ni hili. Mbegu ina kawaida hii. Mbegu ina kawaida hii. Idadi ya mbegu inayopandwa mara zote inazaaga matokeo makubwa kuliko idadi ya mbegu. Narudia tena, ukipanda punje moja ya muhindi inazaaga tunda lenye punje nyingi. Kwa hiyo unachokipanda na kinachotokea vinazidiana ukubwa. Unapanda kidogo unavuna kingi. Ndiyo kawaida ya mbegu, na ndiyo maana wakulima wengi wakienda kuuliza, wakishajua kwamba hii mbegu inazaa maharage, swali linalofuata ni kwa kiasi gani? Kwa sababu anajua kawaida ya mbegu inatakiwa izae kikubwa. Kwa ataambiwa kwamba labda mbegu kiasi fulani itakutolea magunia kiasi fulani, debe moja itakutolea magunia kiasi fulani, itakutolea heka kiasi fulani, itakutolea tani kiasi fulani. Ndivyo ilivyo na kwenye maamuzi, mtu wa Mungu, ndivyo ilivyo. Ukiamua unapata Zaidi ya ulichokiamua. Yaani maamuzi yako yanawezekana yakawa ni ya kawaida leo, lakini matokeo yake yakaja kuwa makubwa kuliko unavyodhani. Na ndipo watu wengi hawajapataga nafasi ya kutafakari hili jambo. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana kabisa ukaona unachokifanya ni kidogo. Wewe unadhani tu nimemtukana tu si dogo. Wewe unadhani tu nimemsema tu kidogo. Wewe unadhani nimemchongea tu kidogo. Wewe unadhani tu mbona mimi nimefanya kidogo. Wewe unadhani mbona mimi nimemsaidia kidogo. Na usijue matokeo ya msaada wako, mtu wa Mungu, yana ukubwa kiasi gani. Wewe unasema nimekosea tu kidogo, usijue gharama ya makosa yako yana ukubwa kiasi gani. Na ndipo watu wengi sana hapa tunapojichanganya, tunaingia kwenye mikataba wakati mwingine tukifikiri ni jambo dogo tunafanya, lakini gharama yake inakuja kuwa kubwa. Na ndio maana watu wengi sana tunaishi majuto, watu wengi tunaishi machozi. Ukikutana na mtu anakuambia bora nisingekutana na huyu mwanaume, mwingine anakuambia bora nisingeanza kazi ninayofanya, mwingine anakuambia bora nisingefanya utumishi ninaofanya, bora nisingechagua kujuana na huyu mtu. Lakini kuna wengine wanakuambia asante Mungu, huyu mtu ningemjua mapema. Kumbe uamuzi mmoja wa kuchukua namba yake umemzalia mabadiliko yasiyo ya kawaida kwenye maisha yake. Umewahi kuwaza uamuzi mdogo wa Labani kumpokea Yakobo kwenye nyumba yake, namna ulivyobadilisha uchumi wake? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30, anamwambia hivi, nimekuja hapa nikakukuta huna mali nyingi, kwa uwepo wangu nikakupa mali nyingi. Umewahi kuwaza uamuzi wa Potifa kumnunua Yusufu, namna ulivyomletea badiliko kwenye maisha yake? Maandiko yanasema Yusufu kila alichogusa kilibadilisha maisha yake. Umewahi kuwaza na maamuzi ya wale wasafirishaji wa merikebu kumpokea na kuipokea nauli ya mtu anayeitwa Yona yaliwagharimu kiasi gani? Maandiko yanasema shehena na mali zao zote zilipotea. Shehena na mali zao. Fikiri, mimi sijui nauli ilikuwa ni shingapi, lakini ninachokuhakikishia gharama walioingiza kwa nauli ya Yona haikuendana na gharama ya hasara walioingia kwa sababu ya kumweka Yona kwenye maisha yao. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu kukuepushia wakina Yona kwa damu ya Yesu. Wako wengi tumeishi na wakina Yona. Maamuzi ya siku moja ya kumpokea Yona yamekugharimu mambo mengi kwenye maisha yako. Uamuzi mmoja tu wa kuichukua hiyo ndoa, leo hii wewe una magonjwa ya kila namna, una stress za kila namna, pressure za kila namna, kila matatizo yamekuja kwako. Lakini kuna mwingine ndoa na uamuzi wa siku moja umebadilisha hali ya maisha yako. Ile furaha uliyokuwa huna imerudi, baraka za Bwana zimemiminika na kwako. Umekuwa na vizazi visivyo na maana kwa sababu ya uamuzi mmoja tu, mtu wa Mungu, uamuzi mtu mmoja. Labda nikufikirishe hichi. Watu wengine anafikiri anapofanya maamuzi ya ndoa anamchagua mume, anaishi hapo. Lakini anasahau kwenye uamuzi mmoja wa kumchagua mume wako ndio hapo hapo unamchagua shemeji yako. Kwenye uamuzi mmoja wa kumchagua mume wako ndio hapo hapo unawapanga watoto wako. Kwenye uamuzi mmoja wa kumchagua mume wako unawachagua wifi zako. Kwenye uamuzi mmoja wa kumchagua mume wako unawachagua baba mkwe na mama mkwe, hata wakuwepo wakati nyie mnatafutana. Lakini uamuzi mmoja unakupa matokeo hayo yote. Haijalishi, inawezekana mume ameokoka, lakini kuna mkwe mchawi huko. Inawezekana mume ni mzuri kabisa, lakini kuna mashemeji walevi, kuna mashemeji wazinzi. Ndivyo ilivyo wewe, uamuzi wako mmoja. Na ndio maana mtu wa Mungu, ninachotamani kukusaidia saa hii, kama vile mkulima anapojaribu kuchungulia kule mbele, Mungu akupe neema na wewe mpendwa, jipe picha ya kuchungulia baadaye. Ni kweli unafanya maamuzi leo, jifunze kuchungulia matokeo ya maamuzi unayoyafanya kabla ya kuyafanya maamuzi. Na kuna hekima, nimetangulia kuambia Mungu ametupa neema, tunaandaa hekima za siku mara kwa mara. Na kuna hekima huwa naizungumza. Unapojiandaa kuombea mvua, jiandae pia kwa ajili ya matope. Kwa nini? Mvua inakujaga na matope mpendwa. Kuna gharama ya mvua kuja. Jiandaage na kwamba inaweza ikaondoka na nyumba yako. Umejiandaa kwa hilo? Watu wengi sana tuko vizuri kwenda kuomba, wengine tunaomba na utumishi, hatujawahi kwendaga kujiuliza ni nini kilicho kwenye matokeo ya maisha ya utumishi tunayochukua. Na wengine wokovu umekuwa mgumu ni kwa sababu hatukuwaza gharama na maisha ya wokovu Kabla hatujaingia kwenye wokovu, tumekuja kuwaza tukiwa kwenye wokovu, na ndio wengine wamejikuta wako katikati, haeleweki ameokoka ama hajaokoka, ni uvuguvugu, kwa sababu anajikuta raha za nje ya wokovu anazihitaji na raha za kanisani anazihitaji, ulevi kidogo anataka, amekuwa ni mtu wa kuchanganya changanya. Ni kwa nini hakukaa vizuri kujua ni gharama kiasi gani anaingia kwa ajili ya yeye kuchagua kuwa na wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninataka nikusaidie mtu wa Mungu? Kumbuka, uamuzi unaweza ukawa ni mdogo sana, lakini kuna madhara makubwa, kuna matokeo yake mpendwa. Wasomaji wa Biblia wanamjua mtu anaitwa Esau. Uamuzi ulikuwa ni mdogo tu wa kuchukua chakula akauza uzaliwa wake wa kwanza, lakini hakujua anauza baraka yake, anauza baraka ambayo ingemfanikisha vizazi na vizazi. Anamuuzia nafasi ya pekee Yakobo, anamuuzia baraka ya pekee Yakobo. Right, angekuwa na hilo jicho la kuchungulia mbali, inawezekana angesema hapana, sikuuzii. Inawezekana asingefanya hayo maamuzi. Na mimi nikuulize mpendo wa Bwana, ni maamuzi mangapi umeingia na umejikuta umelipa gharama isiyo ya kawaida? Ni maamuzi mangapi umeingia umejikuta umeingia kwenye madeni yasiyo ya kawaida? Ni maamuzi mangapi umeingia umejikuta umekuwa na maamuzi yasiyoeleweka, na leo hii unaishi kulea mtoto na katika mazingira ambapo ukuwa umetarajia, na ulisahau kwamba ni tendo la siku moja tu lina uwezo wa kubadilisha hatima yako. Leo hii unaheshimika ni kwa sababu ya maamuzi uliyofanya jana, uliyofanya juzi. Unadharaulika kwa sababu ya maamuzi uliyofanya jana, uliyofanya juzi. Nini ninataka nikusaidie mpendo wa Bwana? Bado unayo fursa sana ya kufanya maamuzi. Inawezekana kesho, inawezekana kesho kutwa. Kesho yako inategemeana na maamuzi utakayoyafanya leo. Nini ninataka nikuonyeshe, kuna wakati mwingine unapotaka kufanya maamuzi, kaa tulia, tafakari kwamba vipi matokeo ya haya maamuzi yananipa kucheka, yananipa kulia, yananipa kufurahi, yananipa kuhuzunika. Na ukishaona hapa kuna huzuni, ni ya nini uishi hayo maamuzi? Kuna watu wengi wanaishi mateka, wanaishi machozi yasiyo ya kawaida, ni kwa sababu jana na juzi alikosea kwenye kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mwanzo, Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 8. Naomba nikusomee mistari michache hapo nikueleze, afu nikueleze jambo jingine. Samueli wa kwanza ile sura ya 8. Nakusomea kuanzia mstari wa kwanza alafu nitaruka nitaendelea mbele kidogo. Maandiko yanasema hivi: hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanao wao waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili aliitwa Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Nisikilize mtu wa Mungu, hichi ni kipindi ambacho Samueli amemaliza muda wake wa kuwaamlia wana wa Israeli. Alipomaliza muda wake, watoto wake wakachukua nafasi. Watoto wake walipochukua nafasi, hawakutenda sawasawa na baba yake alivyofanya. Na hili ni janga ambalo linalitesa kanisa la leo, watu wa Mungu. Kanisa la leo, Mungu amewapa neema wazazi wengine, Mungu amewapa busara, hekima, tabia njema, lakini tumeshindwa kuzirithisha tabia tulizonazo kwa watoto wetu. Tumeshindwa kuhamisha tulicho nacho kwa watoto wetu. Tumeshindwa kuhamisha tunachokifanya kwa watoto wetu. Mungu akuinulie neema na hekima namna ya kulifanya hili litoke, wala sio jambo jepesi. Angalia Biblia nzima, wengi wamepitia msiba wa namna hii. Adamu na Hawa, mtoto wao Kaini na Abili. Tazama alichokifanya Kaini. Nenda kamwangalie Isaka, watoto wake Yakobo na Isaka wameishi ugomvi wao kwa wao. Nenda kaangalia watoto wa Yakobo, ndio hao wanakusudia kumuuza ndugu yao Yusufu. Ndio hao wengine wameenda kuwakatakata, kuwatairi ndugu waliokuwa ni ndugu zake Shunemu, wakawafanyia ihiana wale wakina Simeoni na Lawi. Nenda kaangalia alichokifanya Ruben kupanda kitanda cha baba yake. Wengi wazazi wanatoa machozi kwa ajili ya watoto. Mwangalie Daudi anatoa machozi kwa ajili ya watoto wake. Wakina Absalomu wametamani na kumtoa kwenye nafasi yake ya uongozi, wametamani na kuwatoa. Mungu akusaidie mpendwa. Maandiko yanasema na kizazi chao kitakuwa ni kizazi cha waliobarikiwa. Na kwako Mungu akusaidie watoto wako wakabebe tabia zilizo njema kutokea kwako katika jina la Yesu. Maandiko yanatuonyesha kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Paulo anamwambia Timotheo, nikikumbuka imani iliyokuwa kwa bibi yako nikaiona kwa mama yako, na nina hakika Iko na kwako. Angalia hivyo vizazi vinavyotembea na hiyo imani moja, lakini tuangalie sisi leo hii. Kuna mama ni mwimbaji, ni muumini mzuri, anasali, lakini watoto wake, mwingine mama ya anasali, lakini tabia za watoto wake. Leo hii tunaangalia na watoto wa wachungaji hawaendani kabisa na mambo ya wazazi wao, wamepotoka, wamepotoka. Mungu katika jina la Yesu akatuinulie kanisa litakaloweza kuendana kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Mungu amenipa neema, mara pengine tunapata nafasi ya kufundisha malezi, tunawaambia mambo ya kuwasaidia, lakini Mungu akusaidie mpendo wa Bwana, ili liwe ni ombi lako, haijaanzia kwako. Tazama namna Samueli alivyotenda kwa haki, lakini watoto wake wamefanya kinyume. Angalia watoto wa Eli walifanya kinyume. Nini? Mungu akusaidie watoto wako akafanye bora kama Samueli alivyofanya kutokea kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nachotaka nikuonyeshe ni nini? Ndipo wazee wote wa Israeli, kuanzia ule mstari wa 4 na endelea, wakakutanika pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Mstari wa 8, kwa kadri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kuitumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye. Natamani uanze kuangalia kuanzia hapa mstari wa 9. Lakini uwaonye na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, okay, nimeelewa uamuzi wao, wanamuhitaji mfalme. Nimewaelewa uamuzi wao, si wamechoka na hii hali, wanaamua wanamtaka mfalme, lakini sijui kama wanajua matokeo ya mfalme kwenye maisha yao. Sasa anajaribu kuonyesha desturi ya mfalme ni hii, kwa lugha nyingine ni matokeo ya uamuzi wanaotaka. Anawaambia hivi, kuanzia sasa waonye kwenye sana kuonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Anasema naye Samueli akawaambia wale watu waliotoka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatwaa wana wenu kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, na watapiga mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya elfu na juu ya maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa maramu na wapishi na waokaji. Atawatoa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Na atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, wala asiwajibu siku ile. Anajaribu kuambia hivi, okay, yes, mmemtaka mfalme, lakini nyie mnaelewa gharama ya maamuzi mnayoyaingia. Mnajua kwamba kwa uamuzi huu ni sawa mnawakabidhi watoto wenu kwa mfalme mtakayemchagua. Mnajua kwamba atamiliki mashamba yenu. Mnajua kwamba kiukweli watoto ni wenu, lakini akishakuwa mfalme atawachukua waende kutengeneza maramu, kuwa wafanyakazi kwenye nyumba yake. Mnajua kwamba mtatakiwa mtoe fungu la 10. Anachojaribu kuonyesha ni kwamba ni kweli mnaonekana mnachagua jambo moja kutokana na mjahukumiwa kwa haki, lakini mnaweza mkawa mjui matokeo ya maamuzi mnayoyafanya. Lakini anajaribu kuonyesha hii ndio matokeo ya maamuzi mnayoyafanya. Matokeo yake ni kwamba hichi ndicho kitakachotokea. Sasa sisi tunafanyaga maamuzi, wengine tunafanya na maamuzi makubwa kabisa. Changamoto yetu hatulipi gharama ya kuchungulia mbele, ya kuona kesho nini kiko, ya kuona ni nini kitatokea tutakapokuwa tumefanya haya maamuzi, yatazaa nini. Nisikilize mtu wa Mungu, kama Esau angejua matokeo ya maamuzi anayoyafanya asingeyafanya. Narudia tena, kama Esau angejua ya kwamba hiki chakula ninachomuuzia uzaliwa wa kwanza kitabeba baraka zangu za baadaye, inawezekana asingefanya yale maamuzi.
Kama Ibrahimu angejua matokeo ya kulala na Hajiri ingekuwa ni ule mvurugano uliokuwepo kwenye nyumba, inawezekana alivyoletewa wazo angelikataa. Angelikataa mpendwa, angelikataa, angelikataa mpendwa wa Bwana. Nisikilize, kuna mambo mengi tumeishi gharama, ni kwa sababu hatukuishi uamuzi sahihi. Kama Suleimani angeelewa matokeo ya yeye kuabudu miungu mingine ni kulitawanya taifa, ni kuligawanya, inawezekana asingefanya yale maamuzi, lakini ni matokeo ya yeye kutokuangalia mbele akafanya maamuzi. Na mimi ninakwambia kuna maamuzi mengi umeyafanya jana, umeyafanya juzi, ni kwa sababu jicho lako alikuangalia baadaye. Ungeangalia, inawezekana mpendo wa Bwana, wala hata usingefanya hayo maamuzi. Umefanya ni kwa sababu ukuwa na hilo jicho la kuona nini kiko mbele. Nisikilize mtu wa Mungu, kwa vile mbegu inatoaga matokeo makubwa, mavuno mengi, ndivyo hivyo hivyo na maamuzi. Kwa kadiri unavyofanya maamuzi, matokeo yake yapo, na sio matokeo madogo, matokeo makubwa. Bwana asifiwe. Jambo la nne, jambo la tatu, jambo la tatu nayo ni hili: mbegu inachukua muda kuota kutoka wakati wa kupandwa kwenda wakati wa kuvuna. Nisikilize mpendo wa Bwana, hatupandi leo tukavuna leo. Hatupandi leo tukavuna siku hiyo hiyo. Hakuna mbegu ya namna hiyo. Na ndio maana mkulima, mojawapo ya swali la tatu atakaloliuliza kwa anayemuuzia mbegu, utasikia hivi: nikipanda leo itanichukua muda gani kuvuna? Bwana asifiwe. Ziko mbegu ataambiwa, bwana, mbegu hii itakugharimu miezi 3. Bwana, mbegu hii kwa kweli haitahitaji miezi 3, ni miezi 6. Bwana, mbegu hii itahitaji miezi 10. Mbegu hii mwaka. Lakini lazima mbegu unapoipanda haizaagi siku hiyo hiyo. Unasema mtumishi, unazungumza jambo gani? Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Na utaniruhusu nikusomee mstari wa mwisho tu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: muda nchi dumupo, majira ya kupanda na majira ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Okay, neno havitakoma linakusanya hivi vyote vilivyotajwa hapa, linavishika. Okay, ninachokihitaji hapa ni majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Muda nchi dumupo, manake Mungu alikuwa anafanya agano na Nuhu baada ya kuwa ameiangamiza kipindi kile ile nchi, na Nuhu amemweka kwenye safina. Sasa Nuhu ametoka kwenye safina, amemtolea Mungu sadaka. Maandiko yanasema sadaka ile ikahesabika manukato mbele za Bwana. Ilipohesabika manukato mbele za Bwana, Mungu akashuka akaanza kuweka agano na Mungu. Na nisikilize mtu wa Mungu, moja ya zao kubwa linalotokea kwenye sadaka huwa ni agano, ni mahusiano ya kiagano na Mungu. Ndio maana ile Zaburi ya 50 mstari wa 5 Mungu anasema, nitafutieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, kwa dhabihu, kwa sadaka. Mungu anatamani wakati mwingine tuhusiane naye kiagano. Hatufundishani mambo ya agano, wakati mwingine Mungu akitupa neema tutafanya hivyo, lakini ninachotamani ni kukumbusha, wakati mwingine sadaka ni mlango wa kutengeneza agano na Mungu. Mahusiano ya kiagano na Mungu yanakutengenezea assurance, ni kama bima, uhakika wa kwamba kwa vile tulishawekeana agano na Mungu, Mungu ni mwaminifu. Huwa ana kawaida ya kuyashika maagano, anaitwa ni Mungu mshika agano, mshika maagano. Huwa ana hiyo kawaida ya kukamata agano lake. Unaweza ukamtolea Bwana ukasema, Mungu ninaweka agano na watoto wangu, Mungu ninaweka agano kwenye biashara yangu, Mungu ninaweka agano na wewe kwenye mahusiano yangu, ni hii sadaka ninaitoa, lakini Mungu ninaweka agano na wewe na huduma yangu. Mungu nisikilize, Mungu ana hiyo kawaida ya kuliishi agano. Kumbuka wana wa Israeli anasema, nimesikia kilio chao, nikakumbuka agano langu nililofanya na Ibrahimu. Bwana asifiwe. Sasa hili ni agano Mungu analiweka, anasema majira ya kupanda na majira ya mavuno. Sasa nisikilize, anaposema hapa anazungumza wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati mmoja mkubwa na hautajwi hapa, unaitwa wakati wa kusubiri. Hatupandi tukavuna hapo hapo. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna katikati yake hapa kuna wakati hautajwi kwenye huu mstari, unaitwa ni wakati wa kusubiri. Wakati wa kusubiri, kwamba hata maamuzi ni hivyo hivyo mpendwa. Kuna maamuzi utayafanya leo hayatakupa mavuno leo. Lazima matokeo yatakuwa ni ya kusubiri, matokeo yatakuwa ni ya kusubiri. Na hapa ndipo watakatifu wengi tunapopata shida, na hapa ndipo watakatifu wengi tunapopata shida. Mioyo yetu wapendwa ni kama haijaumbwa kusubiri. Mioyo yetu wapendwa ni kama haijatengenezwa kusubiri. Watu wengi sana tumejikuta tunapanda leo, tunaenda kuvuna leo leo.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana tumejikuta tunapanda leo, hata hatujasubiri hapa katikati, tumeenda kuvuna siku hiyo hiyo, na gharama yake tumejikuta tunaharibu pando tulilolipanda, kwa sababu ukienda kuvuna ulipopanda, maana yake tafsiri yake unachomoa mbegu uliyoipanda, mchakato mzima unauharibu. Ndivyo watu wengi tunavyofanya. Ulipanda neno la Mungu kwenye ndoa yako, umepanda maombi fulani kwenye ndoa yako, kabla hata hayajatoa majibu umechoka, umeamua kuikimbia ndoa yako. Ni kweli umeamua kuanza kuweka na sadaka kwa ajili ya ndoa yako, kabla hujasubiri matokeo ya sadaka uliyotoa umeshaona umechoka, unaacha ndoa yako. Wengine biashara haijafanya mbili tatu, wamekimbia, wameacha. Wengine waliamua kufanya huduma, huduma haijajibu kwa muda fulani, ameshachoka, hataki tena kuendelea. Nisikilize, bahati mbaya tunaishi kwenye kizazi cha chapchapu, chipsi chapchapu, chakula chapchapu, biashara chapchapu. Tunatamani tubeti tupate mafanikio haraka haraka. Ndicho kizazi ambacho adui anakitengeneza. Na bahati mbaya, watu wa Mungu, Biblia inatuambia Mungu wetu hawai wala hachelewi, anafanya kwa wakati wake. Nisikilize mpendo wa Bwana, maamuzi ni kama vile mbegu, huwa ukiipanda unasubiri muda fulani ndiyo uvune. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo watu wa Mungu. Na kwenye habari ya maamuzi, kuna maamuzi unayapanda leo hayatakunufaisha leo. Kuna maamuzi unayapanda leo hayatakunufaisha leo, yatakusikilizia kesho. Kuna rafiki unampata leo hatakusaidia leo. Kuna ndugu unampata leo wala hata kuja kuonekana kwako leo. Nisikilize mpendwa wa Bwana, usife moyo, usichoke mpendwa, usikate tamaa mpendwa. Kumbuka kuna kitu kinaitwa wakati wa kusubiri. Jifunze kuambia moyo wako kwamba bado bado, subiri tena kidogo, subiri tena kidogo. Jiambie mtu wa Mungu kwamba bado wakati upo unakuja wa kunufaika na pando tuliolipanda, wa kunufaika na ile mbegu tuliyoipanda. Ni kweli ninakuelewa, umepanda upando. Jifunze kuvumilia. Unasema tangu nimemfanyia niliyomfanyia, lakini ni kama ajibu, ni kama anioni meseji zangu ajibu. Mimi ninajitahidi asubuhi, mchana na jioni, ninamwandikia meseji, yeye anaishia kusema asante, inatosha, anaishia hapo. Mwingine anaandika anaandika anaandika, okay tu. Nisikilize mpendo wa Bwana, kumbuka upendo ni mbegu, unaendaga kuzaa upendo huko unakoenda. Upendo ni mbegu. Jifunze mtu wa Mungu kuvumilia na kusubiri. Ni kweli unasema nimewaheshimu hawajaniheshimu, wala hata usipate shida, kwa sababu heshima ni mbegu, itakuzalia heshima. Heshima ni mbegu, itakuzalia heshima. Unasema nimewapenda bure, lakini hawanijibu upendo niliowapa. Sio kigezo cha wewe kukimbia, mpendwa wa Bwana. Mungu akusaidie kuvumilia, Mungu akusaidie kuvumilia, Mungu akusaidie kuvumilia katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, kuna wakati unaitwa wa kusubiri. Yako maamuzi mengi tunafanya. Wengine mliamua mnamwache na kazi, muingie kwenye biashara zenu. Wengine mliamua na wakati mwingine, mtu wa Mungu, Mungu akitupa neema huko mbele tutazungumza. Yako maamuzi mengine unakuta unafanya, jamii yote haikuelewi, watu wote hawakuelewi, hawaelewani na maamuzi uliyoyafanya, watu wote hawaelewani na maamuzi uliyoyafanya. Nisikilize mtakatifu wa Bwana, Mungu akujalie neema ya kuvumilia, hata kama kuna wakati itatakiwa ubaki peke yako, baki peke yako, tetea maamuzi uliyoyachukua, pambania ulichokiamua. Ziko nyakati utabaki peke yako, mtu wa Mungu. Ziko nyakati ndugu wote watasema wewe ulichokifanya hauelewi kabisa. Watu wote watakuona wewe ni kichaa, watu wote watakuona akili zako sio timamu, watu wote watakuona ni punguani wewe. Maandiko yanatuambia ijapokuwa tunapita kwenye njia ni kama inaonekana ya wapumbavu, lakini hatutapotea katika jina la Yesu. Hata kama njia itaonekana haieleweke, kwa sababu ni njia tumefanya na Bwana, ni njia tumechagua na Bwana, ni njia tumefanya kwa kutokea kwa Bwana. Haya, hatutapotea kwa damu ya Yesu. Ziko nyakati Mungu anatuonyesha mara na hakuna anayekuelewa. Unamwambia tufanye jambo fulani, watu hawakuelewi. Nisikilize, ni nani alielewa habari ya Yusufu kwamba atakuja kuwa waziri mkuu siku moja? Watamuinamia na kumuinukia, hawakuelewa. Ni kwa nini? Tangu hiyo ndoto mpaka wakati wa kuwa.
Kulidai hapa katikati kitu inaitwa wakati wa kusubiri. Tangu Daudi amepakwa mafuta, akupakwa mafuta akaenda kuwa mfalme siku hiyo hiyo. Maandiko yanasema Sauli aliendelea kutawala kwa zaidi ya miaka 12, bado Daudi anasubiri tu kupata ile nafasi. Maandiko yanatuonyesha mpaka Samueli wa pili anapakwa mafuta. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 amepakwa mafuta. Daudi kamuua hadi Goliati sura ya 17, lakini akikueleweka hapo mambo yameenda kuona chochote. Ameenda mpaka sura ya 30 Sauli anakufa. Sura ya 31 akijaeleweka kitu. Kuanzia Samueli wa pili ndiko anaenda kutawala Hebroni. Anatoka Hebroni ile sura ya 6 ndio anapakwa mafuta kuitawala Israeli yote. Nisikilize, tokea sura ya 16 mpaka sura ya Samueli wa pili sura ya 6. Fikiri. Na sasa nikwambie mtu wa Mungu, ukisikia sura moja kwenda sura nyingine kibiblia, sio habari ya siku moja, sio habari ya siku mbili. Ni siku za kutosha walikuwa wanaishi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine ni siku, ni miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, jambo la mwisho tuende katika kuomba. Urefu wa muda wa kusubiria kwenye mbegu mara nyingi ndio unatoa pia tafsiri ya uthamani utakaotokea kwenye mbegu husika. Kiwango cha muda wa kuzaa wa mbegu mara nyingi pia kinaamua kiwango cha matokeo yatakayotokea kutokea kwenye mbegu husika. Yaani, kama mbegu itadai mwaka mmoja kuisubiri, mara nyingi na matokeo yake yanakuwa makubwa kuliko mbegu inayodai miezi 3 kuisubiri. Mbegu inayodai miezi 4 kuisubiri, uthamani wake unakuwa ni mdogo kulinganisha na mbegu inayodai miaka na miaka kuisubiri. Unasema mtumishi, unazungumza jambo gani? Nisikilize mtu wa Mungu, kwa kadri unazidi kusubiri, usisahau ni kwamba kwa Mungu anazidi kuipika thamani kubwa kuliko ambavyo ungepata mwanzo. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwa lugha nyingine iko hivi, kilichosubiriwa kwa muda mrefu kinakuaga cha thamani kubwa kuliko kilichopatikana kwa uharaka. Hiyo ndio lugha nyepesi unaweza ukanielewa. Kuna watu wengi tunapenda tupate vya fasta fasta, bahati mbaya gharama yake huwa ni uthamani wake unakuwa mdogo. Mithali anatuambia mali iliyopatikana kwa haraka inapoteaga haraka haraka. Wengi mnajua hata mafanikio yaliyopatikana haraka ni ngumu kwanza kuyathamini. Nje na kuyathamini hata thamani yake inakuwa ni ndogo. Lakini kinachosubiriwa kwa muda mrefu, wapendwa, kinakuaga sio cha kawaida, sio cha kawaida. Unasema mtumishi, unazungumza jambo gani? Twende ukamwangalia Ibrahimu na Sarai mke wake, waliyemsubiri kwa muda mrefu anayeitwa Isaka. Njiani wakampata na mtoto anayeitwa Ishmaeli, lakini aliyesubiriwa kwa muda mrefu saa ilipofika anayeitwa Isaka, maandiko yanasema yeye ndiye alikuwa ni mtoto wa agano. Nisikilize mpendwa wa Bwana, yeye ndiye alibeba taifa kwenye uzao wake, mke wake ndiye alibeba mataifa mawili. Maandiko yanasema Esau na Yakobo walikuwa tumboni kama mataifa mawili. Nisikilize, watu wa namna hii hawapatikani kirahisi, lazima uishi utasa kwa muda mrefu. Unasema mtumishi, unazungumza namna gani? Wengi wanaomkumbuka Manoa na mke wake wamekaa muda mrefu hawana mtoto, walishajikatia tamaa. Ghafla binivu Mungu anatokea. Nisikilizie chuma anayokuja kuachilia hapo, inaitwa Samsoni. Ndiyo chuma inanyanyua malango ya mji, unapandisha mlimani, alafu wanahitajika wanaume zaidi ya 60 kushusha mlango uliopandishwa na mtu mmoja anayeitwa Samsoni. Nisikilize, chuma cha nguvu ya namna hii huwezi ukakipata kwa kawaida, huwezi ukakipata kwa mwaka mmoja kwenye ndoa. Lazima ulipe gharama ya kusubiri, lazima ulipe gharama ya kusubiri. Yeye. Nisikilizie huyo Raheli alivyomsubiri kumpata mtoto anayeitwa Yusufu. Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amemtoa mpaka mfanyakazi wake, amemng'ang'ania kumpata. Nisikilize, watoto wa namna hii hawapatikani kiepesi. Mtoto anayekuja kuleta jibu la taifa zima la Misri, na sio Misri tu, Kanani na ulimwengu wote, katika kipindi ambacho hakuna hata mmoja. Maandiko yanasema Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Watu wa namna hii hawapatikani kiwepesi, mpendwa. Lazima usubiri kweli kweli, lazima ung'ang'ane kwenye kusubiri, lazima usugue magoti, lazima ufanye na maombi. Huduma kubwa na kubwa haiji hivi hivi, mpendwa. Ni kweli umeitwa, lakini kuna wakati unaitwa wa kusubiri, mpendwa. Biashara kubwa Ni kweli umeoneshwa kampani kubwa, umeonyeshwa taasisi kubwa, wewe unaifungua na unakuwa ni wewe. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu, hiyo haijagi kiwepesi, ina gharama zake, inakusubiri kwa jasho, inakusubiri kwa machozi, inakuteseka hapa njiani ndio ufike huko. Wapendwa wa Bwana, kilichosubiriwa kwa muda mrefu kinakuwaga cha thamani. Unasema mtumishi, hujamaliza. Kuna mtu anaitwa Hana wa Elikana, maandiko anasema alimsubiri hii mtoto kwa muda mrefu, wakati mwenzake Penina na watoto, yeye anang'ang'ana na watoto. Wewe huyu Penina na watoto, anamsema. Maandiko yanasema wasaa ulipofika, muda ulipofika, anazaliwa Samueli aliyekuja kuwa mwamuzi wa taifa zima, mtu mwaminifu kiasi ambacho alipokaa wakati wa kumaliza muda wake, anawauliza watu wa Israeli wote kwamba kama kuna mtu niliwahi kumdhulumu, kumhukumu pasina haki, aje aseme hapa. Na maandiko yanasema hakuna hata mmoja aliyesimama, aliyezungumza, aliyeonekana yeye anazungumza. Ni kwa nini? Nisikilize, kilichosubiriwa kwa muda mrefu kinakuwaga cha thamani. Huyo mtoto aliyesubiriwa kwa muda mrefu anakuwaga wa thamani katika jina la Yesu. Mungu akujalie neema, usichoke, usikate tamaa kusubiri mpendwa, usikate tamaa kusubiri, bado yako mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Usiseme yameisha, hayaishagi. Mungu ni yule yule, bado ana mambo mengi ya kuachilia, bado kuna wakina Samueli wengi anawatengeneza, na hawatengenezeki siku moja tu, hawatengenezeki mwaka mmoja tu. Nisikilize, machampioni wa namna hii wanaandaliwa kwa muda mrefu. Wakuu wa namna hii wanatengenezwa kwa muda mrefu. Lazima wawe na historia hapa ya kusubiri, ya kusubiri muda mrefu. Sijui kama unanielewa. Leo Mungu amenipa neema, nilikuwa naangalia kuna zao moja linaitwa zabibu. Ukilipanda unaambiwa mpaka umeanza kuvuna kuna kugharimu hapa mwaka mmoja na kuendelea, mwaka mmoja na kuendelea. Lakini furaha iliyoje ni kwamba ukianza kuvuna ni zaidi mpaka ya miaka 50 unavuna. Ya. Mwaka mmoja umesubiri, unamwagilia, unamwagilia, hakuna unachopata, lakini likianza kutoa mavuno ni miaka zaidi ya 30, miaka zaidi ya 40, miaka 50, bado unavuna uliposubiri kwa mwaka mmoja. Kwa nini unachoka wewe mtu wa Mungu? Kwa nini wewe mwimbaji unasema nimekata tamaa? Kwa nini wewe mhubiri unasema nimechoka? Ni kwa nini wewe mwalimu unasema hapana, haiwezekani? Ni kwa nini mpendwa wa Bwana, nanua moyo wako juu, mng'ang'ana na Bwana kumsubiri kwenye maombi. Maandiko yananieleza kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza habari ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakaria kuhani mwenye zamu ya Abia, namna ambavyo yeye na mke wake pamoja na kuwa watenda haki wamekaa, wamekuwa na utasa wa miaka ya kutosha, wamehangaika wampate mtoto hawapati, pengine wamekata na tamaa. Maandiko yanasema ndani ya tumbo la yule mwanamke ikatokea siku Mungu akamwambia, haya, saa imefika, mke wako atapata mtoto. Zakaria anauliza litatokeaje jambo hili? Maandiko yanasema na muda ulipofika yule mama akapata mtoto, Elizabeth akapata mtoto. Alipopata mtoto ndani mwake aliitwa Yohana Mbatizaji. Nisikilize, Yesu wakati fulani anazungumza, anasema mlienda kumuona nani? Hamkwenda kumuona yule Yohana, ile sauti iliyo nyikani. Hapo anazungumza anasema, kati ya wanabii wote na watu waliozaliwa kwa wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Nisikilize, chata za namna hii hazitengenezwi kiwepesi. Fikiri unyenyekevu aliokuwa nao Yohana, anasema sistahili kuigusa hata gidamu ya mtu huyu. Fikiri hiyo kibali alichokuwa nacho Yohana, hiyo injili aliyokuwa nayo Yohana, mtu wa kumbatiza Yesu hatengenezi kiwepesi. Waliobeba majibu ya taifa hawatengenezi kiwepesi, waliobeba majibu ya kanisa hawatengenezi kiwepesi. Lazima miaka ya kusubiri na kusubiri, lazima kuvumilia na kuvumilia. Wewe mzazi unaonisikiliza, Mungu akupe neema. Mvumilia mpendwa wa Bwana, vumilia mtu wa Mungu, subiri, usiwe na haraka mpendwa wa Bwana. Kuna vitu vingi tumevichukua na tukaviachilia kabla ya muda wake, tukajikuta tunaharibu ndoto kubwa, tunaharibu maono makubwa, tunaharibu matokeo makubwa. Ni kweli anaingia gerezani, tusubiri watu wa Mungu. Huwa kuna wasaa kutoka gerezani na kuibukia kwa Farao. Ni kweli tunamtupa kwenye shimo, lakini tusishangae, tusubiri wapendwa, kuna saa ya kutolewa kwenye shimo na kusogezwa kwa Potifa. Ni kweli anasingiziwa kubaka, hata tusihangaike. Wewe subiri wakati wa Bwana. Kuna hiyo saa ya kutoka kwenye gereza na kuibukia ikulu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, neema ya Mungu iwe juu yako, ikakusaidie katika jina la Yesu. Uwe uwezo wa kusubiri, mtu wa Mungu, uwe uwezo wa kusubiri ukajengeke ndani mwako katika Jina la Yesu Bwana, tutakwenda kuomba mtu wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kuomba, Mungu akaturejeshe. Ziko nafasi tumepoteza kwa sababu hatukuwa na umakini wa kuangalia muda ambapo tulitakiwa tuchunguze mara mbili mara tatu, hatukuchunguza. Tutaanza kwa kumwambia Mungu tunaomba rehema. Baada ya hapo tutamuomba Mungu urejesho wa kwake, kama ambavyo alirudi kwa Samsoni. Maandiko yanasema kwa kukosea kwake Samsoni akasema, Mungu ninarudi kwako tena mara nyingine tena, walau kidogo tu, ndo Mungu akaachilia nguvu juu yake. Hivyo hivyo na Mungu kwetu hawezi kushindwa kuturudia mara ya pili. Hizo fursa tulizopoteza, mateso tulioingia, mahangaiko tulioingia, katika jina la Yesu Mungu akatusaidie. Na pia tutaomba kwa ajili ya Mungu kufungua macho yetu ya ndani, tukaone na macho ya nje, tuwe na uwezo wa kuona yaliyoko nyuma ya kile tunachoenda kukiamua kabla ya kuamua, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu tunaomba rehema kwako. Mungu tunaomba rehema kwako. Mungu ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Mungu ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Ziko mahali na nyakati, e Bwana, tumejikuta Mungu tunafanya maamuzi, matokeo yake tukaharibu kazi zako, tukaharibu utukufu wa kwako, tukaharibu shuhuda za kwako kwa maamuzi yaliyokuwa ya ajabu, tukajikuta kwenye mazingira ya mahangaiko kwa maamuzi ambayo yalikuwa hayafai tuliyoyafanya, ni kwa sababu tu hatukuwa makini. E Bwana, maandiko yanasema alipolala adui akapanda magugu. Mungu, kuna nyakati na sisi tulilala. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu naomba rehema, e Bwana Mungu uliye mtakatifu, naomba rehema kwa ajili yake Mungu uliye mtakatifu, naomba rehema kwa ajili yake Mungu uliye mwenye nguvu, naomba rehema kwa ajili yangu e Bwana, mahali ambapo nimechagua isivyo, kwa kutokuona vizuri, kwa kutokujua kwamba maamuzi ninayoyafanya ni mbegu. Bwana, naomba rehema ya kwako, naomba rehema ya kwako Yesu, rehema itokayo kwako Yesu, rehema itokayo kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana, naomba rehema. Unaweza ukaendelea kumwambia Bwana, achilia rehema na kwako, achilie rehema na kwako. Kuna makosa tumefanya ni kwa sababu hatukuamua vizuri, ni kwa sababu hatukuamua vizuri. Yako mambo tumepoteza kwa sababu hatukuamua vizuri. Kuna watu tumewachukua ni kwa sababu hatukuamua vizuri. Mwambie Mungu naomba rehema, mwambie Mungu naomba rehema. Wasaidie watoto wako, wasaidie watoto wako. Tunafungua kila milango ya haki, tunafungua kila milango ya wepesi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakataa tena majonzi, huo uchungu uliotamalaki ndani ya moyo wake kutokea kwenye maamuzi mabaya aliyofanya jana juzi, huo uchungu uliokaa ndani ya moyo wake. Roho Mtakatifu Mungu, wewe uliye mfalme wa amani, ninaita amani ya kwako ndani mwake, ninaita amani ya kwako ndani mwake, ikafute kila aina ya uchungu, ikafute kila aina ya mateso, ikafute kila aina ya mahangaiko, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Mungu uliye mtakatifu. Sante Jehova kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu. Sante kwa sababu Mungu utaenda kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu tunakuita kwa sababu tunakuamini. Utaenda kufanya kwa ajili yetu. Ninakualika kwa ajili ya kesho tena. Mungu, endelea kuwa pamoja na watoto wako na kuwasaidia na kuwajenga Bwana. Kwa kadri ambavyo unazidi kukusudia Bwana, endelea kuiachilia mafunuo kwa ajili yako e Bwana. Zimebaki siku 3, Mungu tusaidie na kutuwezesha. Hizi siku 2 zilizobaki, upako wako ukawe ni wa viwango na viwango. Mafunuo ya kwako yakawe ni wa viwango na viwango. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu e Bwana. Neema yako ikazidi kuwa kubwa na uweza wako ukazidi kusimama. Katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka saa hii. Mungu akuwezeshe. Karibu tena na kesho kuendelea kujifunza. Usisahau kushare na kusubscribe kwa ajili ya wengi na wengi kuona. Sambamba na hilo, kumbuka ile tangazo mwanzo nililokuambia, lakini ndani mwako unasikia kibali cha kushiriki nasi katika huduma hii kupitia sadaka ya kwako. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Unatamani kujua ni namna gani tunafanya na unatamani kuwa sehemu ya kusapoti kazi hii kwa fedha zako kadri Mungu alivyokubariki, tunakukaribisha sana kupitia namba nilizozisema. Karibu sana, tukusemeshe, tukuelekeze tunavyofanya, na naamini Mungu atakubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen.